Uhali gani mabibi na mabwana, boys and girls, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ex wa zamani wa ALIKIBA ameamua kufichua na kumwanika mpenzi mpya wa ALIKIBA. Watu wengi hawajamfahamu ni mdada yupi ambaye anatoka na ALIKIBA baada ya kuona video hizo ambazo zinamuonyesha ALIKIBA akiwa amehudhuria kumbukumbu ya kuzaliwa ya mpenzi wake huyo. Sasa video hiyo baada ya kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, Diva ameamua kutusanua ni mrembo gani ambaye anatoka na ALIKIBA kwa sasa. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha hiyo kama ambavyo naitazama hapo. Baada ya kuposti picha hiyo, aliweza kuposti video za mrembo huyo akiwa kwenye matukio mengine tofauti tofauti. Lakini baada ya kuposti video hizo ambazo naendelea kuzitazama hapo, aliamua kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba ALIKIBA na wifi mpya, ALIKIBA na wifi mpya. Kisha akaendelea kwa kusema kwamba sipendi posti umbea, ila napenda interview na wadada wa hivi. Akaweka emoji za kushika mkono kichwani. Wanipe A to Z, wanieleze kila kitu. Mnaohangaika kumjua demu mpya wa mfalme ndo huyu hapa sasa. Yaani wale wote ambao wanahangaika kumfahamu demu mpya wa mfalme ndo huyu hapo sasa. Mtoto ni twiga, rangi ya chocolate, kiuno kipo, lips ipo, shepu ipo, ipo, ipo. Hizo ni sifa za mpenzi mpya wa ALIKIBA. King huyu, huyo mpenzi wake ndo sifa hizo ambazo Diva ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa zamani amezianika. Lakini hakuishia kumsifia tu, aliendelea kwa kusema kwamba anaitwa Millennium, amekulia Magomeni na ni mpambanaji aliyejipata toka kitambo, alafu ngumi mkononi, sasa mkae kwa kutulia. Huo ni ujumbe wa Diva akimtaja mpenzi wa ALIKIBA anaitwa Millennium. Ni kwamba amekulia Magomeni, ni mpambanaji aliyejipata toka kitambo. Unaambiwa huyo mpenzi wa ALIKIBA wa sasa, ngumi mkononi, mkae kwa kutulia. Diva baada ya kuandika ujumbe huo, mashabiki mbalimbali walikuja kaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba we bibi, usingo unakusumbua. Lakini Diva akamtagi akasema we babu, nani yuko single wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mapya huyu mbona wa muda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni Fadhila huyo, Millennium imetokea wapi? Huyo ni Fadhila, Millennium imetokea wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona sasa hamjamtagi tupate kumfollow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unatamani uwe wewe hapo. Lakini Diva akaja akasema kwamba wewe wanasema umesikia akisema yes. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama unaumia ukimwona ex wako katika penzi jipya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo unasikia wivu ama Kiba kuwa na wewe ilikuwa bahati mbaya, alizidiwa kwako, alikuwa anapita tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila cheusi chetu cute. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atalia siku nyingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najua hapo Diva kaloo kana muma kwa chini chini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diva sema kaloo kana Diva sema kama kana kuuma vile, lakini mbona njoo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wameamua safari hii nipo pamoja nao mpaka mwisho. Lakini njoo mbea mwenzangu, Kigangula roho inakuuma sana wewe. Oh, Diva baada ya kuanika watu wanadai ya kwamba roho inamuuma. Mfalme yupi tena jamani? Ngumi mkononi na sisi visu mkononi. Usijisahau. Ngumi mkononi na sisi visu mkononi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anapita tu hapa. Lakini huyu hapa karibu, asante kwa kutujuza kuhusu ex wako. Asante kwa kutujuza kuhusu ex wako. Hizo ni baadhi za komenti baada tu ya Diva kutusanua kwamba huyu anaitwa nani. Wengine anadai Fadhila, lakini mwingine kwa Diva yeye anadai anasema Millennium. Hebu tia maoni yako hapo chini.